Mshikamano daima. Ndugu wafanyakazi wenzangu wa sekta binafsi na serikali, hongereni sana kwa maadhimisho haya muhimu yanayoongozwa na kauli mbiu inayosema mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Napenda ninukuu baadhi ya kauli zilizowahi kutolewa na watu mashuhuri duniani kuhusiana na wafanyakazi na siku ya wafanyakazi. Enzi za uhai wake, Martin Luther King aliwahi kusema, kazi zote zinazojali binadamu zina utu. Aidha, mwanafalsafa John Locke aliwahi kusema, kazi pekee ndio inaweka utofauti katika kila kitu. Sisi kama serikali tunatambua vyama vyote vya wafanyakazi nchini na shirikisho la vyama TUCTA na jitihada mnazofanya katika kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi, pamoja na kusisitiza wajibu na haki. Hongereni sana. Ndugu wafanyakazi wenzangu, ninajua lengo kuu la maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wafanyakazi, waajiri na wadau mbalimbali kufanya kuthamini utekelezaji na uzalishaji kipindi cha mwaka mzima, pia kujadili namna bora ya kukabiliana na mmomonyoko wa maadili mahala pa kazi, na zaidi ya yote ni kukumbushana juu ya utekelezaji wa sheria namba 6 ya mwaka 2004, sheria ya ajira na mahusiano kazini na sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002. Ndugu wafanyakazi wenzangu, katika risala yenu nimeona mafanikio kwa muda wa mwaka mmoja ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali kipindi cha mwaka 2022/23 ambao ni pamoja na moja, waajiri kutoa fursa kwa vyama vya wafanyakazi kutimiza majukumu yao bila bugudha. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza waajiri na wakurugenzi katika halmashauri zetu kwa kuona umuhimu wa vyama vya wafanyakazi, kwani hii ni chachu ya maendeleo ya serikali yetu. Niwapongeze waajiri na vyama vya wafanyakazi kwa kuhakikisha mnapambana na kuhakikisha rushwa ya ngono inatokomezwa katika ulimwengu wa kazi. Niwaelekeze TAKUKURU kushirikiana na vyama vya wafanyakazi kuhakikisha masuala ya rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kijinsia yanatokomezwa katika mkoa wetu wa Singida. Katika risala yenu nimeona mmeelezea uwepo wa amani katika nchi yetu na inachochea ufanisi kazini. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza serikali. Pia niweke msisitizo wa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinaendelea na jitihada za kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inabaki kuwa shwari ndani ya mkoa wetu kwa muda wote. Katika risala yenu nimeona mkiwapongeza baadhi ya waajiri kuwapa fursa watumishi kujiendeleza kimasomo. Ni matumaini yangu kwa mujibu wa sheria watumishi wote wanastahili kuingizwa kwenye mpango wa mafunzo, wataendelea kupewa fursa kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Nichukue nafasi hii adimu sana kumpongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika serikali yake ya awamu ya sita kuona umuhimu wa kuwapandisha madaraja watumishi waliokuwa wanastahili ili kuleta motisha na tija katika utendaji wa kazi kwa watumishi wa nchi hii. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwajali watu wote waliokuwa wamesimamishwa kazi kwa matatizo ya vyeti feki na kuwapa stahili zao. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Niwapongeze wakurugenzi wote wanaowalipa watendaji wa kata posho za kila mwezi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Aidha, ninawaagiza wakurugenzi wote ambao hawajalipa posho ya kulipa ndani ya miezi 3 na kutoa taarifa kwangu ya utekelezaji bila kukosa. Suala la mabaraza ya wafanyakazi nimeona katika mkoa wa Singida yanafanyika kwa mujibu wa sheria, hasa vikao vya bajeti. Ninawaagiza waajiri kuitisha mabaraza yao kwa kufuata taratibu na kanuni za mabaraza hayo ambayo ni takwa la kisheria.
Ndugu wafanyakazi wenzangu, pamoja na mafanikio haya, mmetaja baadhi ya changamoto katika risala yenu kuwa ni pamoja na: moja, nyongeza ya mishahara iliyofanyika mwaka 2022 haikukidhi matarajio ya wafanyakazi. Ni kweli haikukidhi, lakini ndugu zangu wafanyakazi, lazima tushukuru kwamba angalau lilifanyika. Nyie mnajua kuna kipindi tulipita muda mrefu sana hatujaongeza nyongeza yoyote kwa wafanyakazi. Lakini sio hiyo tu, posho zimeongezwa, mikopo ya wafanyakazi imeendelea kuja ambayo haina riba. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii anayofanya. Ndugu wafanyakazi wenzangu, hoja yenu nimeichukua na naahidi kuiwasilisha kwa mwajiri mkuu ambaye ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Shirika la bima kutowalipa watumishi waliokata bima ya maisha pindi bima zao zinapoiva. Ndugu wafanyakazi, ninawaagiza shirika la bima la mkoa wa Singida kwanza wafanye uhakiki kwa wafanyakazi wote waliolipa bima zao. Kwa changamoto hiyo kwa kuwalipa watumishi wanaostahili malipo haya kwa wakati. Ndugu wafanyakazi wenzangu, ninapenda kuchukua fursa hii tena kuiagiza mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSSF kuhakikisha mnalipa mafao ya wastaafu kwa wakati. Na hapa niwaombe wenzetu wa mifuko hii ya jamii, wafanyakazi tunajua lini wameajiriwa na lini watastaafu. Haiwezekani mtu ambaye tunajua karibani miaka minne mitano mbele kwamba atastaafu, halafu inafika wakati anastaafu hata taarifa zake hazipo. Niwaombe watu wa mifuko hii ya jamii mkoa wa Singida tuhakikishe tunafanya uhakiki kila wakati ili wafanyakazi hawa wanapomaliza muda wao walipwe stahili zao. Ndugu wafanyakazi wenzangu, ninawaagiza wakurugenzi wa halmashauri wilaya kufanya vikao vya mabaraza kwa mujibu wa sheria na taratibu, yaani vikao viwili kwa mwaka wa fedha, kikao cha bajeti na kikao cha tathmini ya bajeti. Ndugu wafanyakazi wenzangu, nawaagiza vyama vya wafanyakazi, idara ya kazi, mifuko ya hifadhi ya jamii na OSHA kuhakikisha mnatoa elimu kwa waajiri na wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi wenzangu, ninawaagiza waajiri wote kuwasilisha michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wakati. Ndugu wafanyakazi wenzangu, katika risala yenu nimeona hoja ya waajiri kutowasilisha michango ya bima ya afya kwa wakati husababisha waajiriwa kutumia fedha zao kwa ajili ya matibabu. Hivyo basi, nawaagiza waajiri wote katika mkoa huu wa Singida kutekeleza wajibu wao kwa kuwasilisha michango hiyo kwa wakati, maana michango hiyo mmeikata kwenye mishahara yao. Aidha, nashauri mfuko wa bima ya afya NHIF kuangalia swala la kutoa huduma ya matibabu kwa wastaafu ambao hawakidhi vigezo, kwani wastaafu wengi hupoteza maisha pindi tu wanapostaafu kwa kukosa matibabu. Ndugu wafanyakazi wenzangu, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru kwa dhati kwa kunialika kushiriki pamoja nanyi katika sherehe za wafanyakazi Mei Mosi mwaka 2023.